Hapa leo tukaja tukaona mambo mbalimbali ambayo yanaasisiwa, kusimamiwa na kufanywa na vijana wetu, vijana ambao wanaonyesha hali halisi ya ubunifu kwa mambo mbalimbali. Toka nimefika hapa nimeanza kufanya ziara ya kutembelea meza mbalimbali, na kila mmoja alikuwa na jambo ambalo linamwambia mwenziwe sogea huko. Kwa kweli mambo ambayo tumeyaona hapa ni mambo ya kupigiwa mfano na ni mambo mazuri mno kwa vijana kuonyesha ubunifu wenu. Hapa nimeona wanafunzi wa skuli mbalimbali, lakini nikaona na wajasiriamali mbalimbali ambao kila mmoja ameonyesha namna gani amefanya ubunifu wake na hatimaye kuweza kuja kutuonyesha kwa lengo la kwanza kuweza kujua, lakini pia kwa wale ambao watakuwa wana mahitaji waweze kwenda na kupata kujinunulia na hatimaye kuendeleza zile juhudi ambazo vijana wamekuwa wakizionyesha siku hadi siku. Hongereni sana vijana kwa ubunifu wenu. Najua haya ni matokeo. Haya ni matokeo ya safari tuliyoanza nayo katika COP28, ambapo mkutano huu ulifanyika kule Dubai tukiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini baadaye tukaja tukapata maelekezo na usimamizi ulio bora, ambapo maelekezo haya yalitolewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Baada ya hapo tukaweza kuingiliana na wenzetu hawa katika ushindani wa mambo mbalimbali, na kwa bahati njema Zanzibar tukiwa ni miongoni mwa eneo ambalo tumeshinda kupitia Baraza la Jiji la Zanzibar, na leo hii tunaendelea kufarijika kutumia matunda ya yale mashindano na uhalisia katika masuala ya vijana na ubunifu. Katika hili Zanzibar tulibahatika kupata msaada wa mwanzo wa dola za Kimarekani 50,000 ambazo tulizishusha kwa ajili ya suala zima la upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira katika maeneo mbalimbali ya jiji la Zanzibar na maeneo mengine. Na baada ya kwamba yale yaliyokuwa yamefanyika yamependeza, tukapata fursa ya kupata kuingia katika ushindani wa mbele yetu, na sasa tumo kwenye ushindani wa dola za Kimarekani 100,000, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda vizuri. Tukimaliza huko tutashusha fedha zile kwenu tena pia kwa ajili ya kuendeleza mambo ambayo tayari mnaendelea nayo. Lakini wakati hilo lipo, kuna na fungu jingine la pesa za Kimarekani milioni 1 ambalo pia tumeingia kwenye ushindani, na sasa tunatarajia mafanikio mema, na ndani ya mwezi wa Januari mwakani huenda tukapata mustakabali mzuri wa kuweza kuzipata fedha hizo nyingine kwa ajili ya kuendeleza vijana na upandaji wa miti pamoja na kutunza mazingira ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, Unguja na Pemba. Kwa upande wenu vijana, mmepata fursa kubwa ya kutoa maoni yenu, kutoa michango yenu, kufanya ubunifu wenu, na hatimaye fedha hizi zinazokuja muwezeshwe ili muweze kuendeleza shughuli ambazo mko nazo na muweze kufanya vizuri zaidi, na hatimaye dunia iweze kufahamu uwajibikaji pamoja na mambo ambayo mnayafanya kwa ujumla wenu. Haya mambo ambayo tuko nayo yanasimamiwa na ndugu zetu wa Bloomberg Philanthropy kupitia Youth Climate Action Funds, ambapo msimamizi mkuu ni mstahiki meya wa jiji la Zanzibar pamoja na timu yake ikiongozwa na mkurugenzi wa jiji la Zanzibar. Ni matarajio yetu kwamba baada ya kushakuona shughuli hizi ambazo leo tumeziona hapa, ni imani yangu kwamba wale wasimamizi wote ambao wanaongozwa na mkurugenzi hapa wataweza kutengeneza utaratibu mzuri na kuweza kuviwezesha vikundi mbalimbali vya vijana wetu na wanafunzi wetu ili waweze kupata maslahi mapana zaidi na shughuli zao ziweze kukua na kuendelea vizuri, na hatimaye waweze kutumia uwezo, mafundisho pamoja na mambo ambayo wameyapata hapa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Ni imani yangu kwamba sote tuliokuweko hapa tutasimamia hili na mambo yatakwenda vizuri kadiri hali itakavyoturuhusu. Baada ya maelekezo hayo, sasa nisiwe mwingi wa maneno, lakini tuwe wingi wazuri wa vitendo. Niwaombe wale wote ambao wanafanya miradi hii wasione kwamba labda ni miradi midogo midogo tu. Ni miradi ambayo inawapa muonekano na ufumbuzi wa vichwa vyao, ili hatimaye sasa baada ya kukaa kusubiri lazima uajiriwe na serikali, mtaweza kutumia fursa hii kwa ajili ya kujiendeleza na kuanzisha taasisi mbalimbali kwa ajili ya kupata maslahi yenu binafsi. Na katika haya, kwa upande wa Baraza la Jiji la Zanzibar, fursa ambazo zinapatikana nje tunazitumia vizuri. Hadi sasa tunayo mifano ya watu mbalimbali ambao tayari wameweza kwenda nje. Hivi tunavyozungumza sasa hivi kuna watu watatu wanakwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kujionea na kuweza kupata taaluma zaidi kwa ajili ya ubunifu na mambo mengine kama haya. Lakini wakati tunazungumzia haya, tunaye ndugu yetu hapa mmoja ambaye juzi tu, labda hata wiki haifiki, amerudi kutoka South Africa na yeye kwenda kupata mbinu zaidi za kujiendeleza na kuendeleza ubunifu kwa upande wa Zanzibar. Labda nimsimamishe hapa mumuone mwenetu Fatma. Hebu simama kwa huku watu wakuone. Haya ni matunda.
Makofi kwake tafadhali.
Heri kuja ilivyo rangi na pengua makoko na
DJ, DJ, DJ. Kidogo kabla kuongea, naomba kwanza uweke sicheki na wowote. Alafu uzidishe sauti. Awe natosha. Vijana oye! Vijana tunaweza, hatuwezi? Tunaweza kubadilisha Zanzibar, hatuwezi?
Haya yako Marekani. Ndio maana Bi Fatma hapa akwambieni kuna mpango wa kwenda Marekani. Sijui katengeneza mpango gani yeye, kwa sababu kule alipokwenda alikutana na mtoto wa mfalme wa Uingereza pia. Katika uendelezaji wa mambo haya wamekubaliana mambo mengi, mengine sitaki niyaseme hapa, lakini jamaa keshaukata huyo. Fatma oye! Habari ndio hiyo. Kwa hiyo sasa vijana nasema kwamba tuendeleze masuala yetu ya ubunifu, na sisi kama Baraza la Jiji la Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuko tayari kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunanyanyua vijana wetu, tunawasaidia vijana wetu kwa namna moja au nyingine. Juhudi ambazo mtakuwa mnazionyesha itakuwa ni chachu ya kuweza kutoa maendeleo kwa vijana wetu na kuitangaza nchi yetu.